Let's say unapokuwa umepanda gari, nia yako ni kwenda Malawi, Lilongwe, lakini kwa bahati mbaya baada ya kwenda maili nyingi sana ama kilomita nyingi sana, unagundua kwamba basi ulilopanda halielekei Lilongwe Malawi, linakwenda Nairobi. Umejuaje? Kuna vitu unaona havifananii na Lilongwe unakokwenda. Unaanza kugundua hili basi nililopanda kumbe haliendi huko, nilikosea. Sasa kitu gani ufanye? Sio wakati wa kuanza kuuliza aliye kulia na kushoto, oh jamani, mnajua mimi mwenzenu nilikuwa siendi Nairobi, nilikuwa naenda Malawi, hivi sasa nifanye nini? Haitakusaidia. Cha kufanya ni wewe mwenyewe kwanza kuchukua maamuzi ya kushuka kwenye hilo basi. Ukishamaliza kushuka, ziba masikio, kwa sababu baada ya kushuka ziko kelele zitakazokuambia mshamba wewe, ulipandaje gari bila kujua linakwenda wapi? Kuna mazomeo mengi, kuna makelele mengi utayasikia pale. Sasa wewe unachotakiwa kufanya ni kunyamaza kimya moyoni ukisema, oh, asante Bwana Yesu, umenipa ujasiri wa kufanya maamuzi ya kushuka kwenye basi hili potovu. Asante Bwana kwa kuwa umenipa nguvu ya kufanya maamuzi na kuachana na basi lililokuwa linanipoteza. Asante Bwana Yesu. Baki hapo wewe ukimshukuru Bwana Yesu.